Bismillahir Rahmanir Rahim. Na alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukutana nanyi ndugu zangu Waislamu katika muda huu wa baada salati al-maghrib katika moja ya nyumba zake tukufu kuweza kukumbushana na kudurusishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Kama alivyotanguliza kusema Imam kwamba niombe radhi, darsa limesita kwa muda mrefu, si kwa makusudi, lakini kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale ambayo yamenifanya nisiweze kuendeleza darsa kama ambavyo tulikuwa tumepanga kwa wiki mara mbili. Na inshallah nitakuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu pale ambapo napata fursa ya kuja kuendelea na darsa letu. Ndugu zangu Waislamu, tutaendelea na hadithi lakini si ndani ya Riyadhus Salihin kama tulivyozoea. Ni kutokana na maswali ambayo yanatuijia na maoni kutoka kwenu, vitu gani ambavyo mlipendelea labda tuvizungumzie. Baadhi yenu wameniomba nizungumzie swala linalohusiana na kususua kwa nyoyo au ukakamavu wa nyoyo. Na katika maswali ambayo yameulizwa ni kwamba baadhi yetu tunahisi kwamba hata ibada tunazozifanya hatupati ladha ya zile ibada, hatupati ile ladha ya imani katika ibada zetu mbalimbali. Tunahisi saa nyingine nyoyo zetu ziko mbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hizi ni hisia ambazo utakapozihisi katika nafsi yako, sitaki kusema kwamba ni hisia za kawaida, bali ni hisia ambazo ndani yake zina viashiria za hatari, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuongoka kwetu na kupotea kwetu kunatokana na nyoyo zetu, na kiungo pekee ambacho kipo katika mwili wa mwanadamu, kama kitaharibika kiungo hicho, basi mwili wako wote umeharibika na amali zako zote zinaharibika. Na kama kiungo hicho kitatengemaa, basi mwili wako wote utatengemaa na amali zako zote zitatengemaa. Na kiungo hicho, ndugu zangu Waislamu, ni nyoyo au moyo. Wengi wetu tumekuwa tukipuuzia ibada za nyoyo bila kuelewa kwamba ibada zetu hazina thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakuwa hatujatanguliza ibada za nyoyo zetu. Tunaweza tukawa tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tumekwenda kuhiji, unafanya amali nyingi, lakini kama hutotoa muda wa kushughulikia moyo wako, kuufanyia service moyo wako, kuukarabati moyo wako, kuusafisha moyo wako, hizi ibada zote zinaweza kuwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala hazina uzito. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika madakika haya machache tutakuwa pamoja tuweze kuzitibu nyoyo zetu kutokana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala haangalii sura zenu, nyuso zenu au maumbile yenu kwa ujumla. Walakin ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, halafu ndiyo anaangalia matendo yenu. Tuko pamoja vijana? Hadithi muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah haangalii mwili wako, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, haangalii rangi yako, mweusi, mweupe, mwekundu, njano, haangalii, lakini anaangalia nyoyo, moyo wa kila mmoja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anauangalia, na baada ya hapo anaangalia matendo yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zetu zinapatwa na kutu, na zinapatwa na makutu kwa sababu ya kutozisafisha kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa mbali na Qur'an, ukiwa mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafanya shughuli zako zingine, unafanya ibada zako nyingine, uelewe moyo wako unashika kutu, kama ambavyo chuma kinavyoshikwa na kutu kwa sababu kimekaa muda mrefu nje, kimenyeshewa na mvua, kimepatwa na hewa, hali inapata kutu na ndio inaonyesha uharibifu wake. Na chuma ambacho kimepata kutu kinazuia ule uwasili wa chuma chenyewe, na moyo ambao umepata kutu unakuwa una gamba gumu juu yake. Lile gamba gumu linazuia imani kupenya. Na ndio maana wengi tunalalamika kwamba shekhe, mimi sipati ladha ya ibada, na swali nafunga, lakini ile ladha kwamba namwabudu Mwenyezi Mungu najisikia sasa hivi siipati. Kwa hiyo inakuwa unafanya ibada kama vile robot yani, lakini huhisi ndani ya nafsi yako. Ni kwa sababu gani? Moyo umezingirwa na kutu, na kuzingirwa na kutu ni kwa sababu haupati fursa ya kuusafisha ule moyo wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii viwiliwili vyenu, lakini anaangalia nyoyo zenu na anaangalia matendo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipokuwa akiwasifia waumini, aliwasifia kupitia nyoyo zao. Allah anasema, innamal mu'minuna, hakika wale waumini wa kweli kabisa, idha dhukira Allahu, pale anapokuwa anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya nini? Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na hofu, nyoyo zao zinapatwa na wasiwasi, nyoyo zao zinapatwa na hisia. Kwa nini? Hazijafunikwa na kutu. Kama hazijafunikwa na kutu, maneno ya Allah yatapenya moja kwa moja katika moyo wako. Lakini kama yamefunikwa na kutu, utaona sauti ni nzuri na nini, lakini yale yanayozungumzwa yatakuwa hayagusi moyo, kwa sababu moyo umekatiwa mawasiliano na nini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maasiya ambayo yameuzingira moyo ule. Kwa Mwenyezi Mungu anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapatwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadathum imanan, zile aya huwazidishia imani, kwa sababu zinapenya, aya zinapenya katika mioyo yao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na huwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nyoyo za waumini ni zile ambazo ni laini, nyoyo laini ambazo zinaguswa na mauidha. Lakini katika aya nyingine katika surati Zumar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao qasiyatun qulubuhum, nyoyo zao zimekuwa ngumu, zimezingirwa na kutu, hazigusiki, hazitetemeki, haziogopi pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotajwa. Ole wao wenye nyoyo za aina hiyo. Kwa hiyo huu utangulizi unaonyesha umuhimu wa nyoyo zetu, na kama Waislamu tutazifanyia service vipi, tutazitengeneza vipi?
ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sababu ambazo zinapelekea nyoyo zetu kuwa ngumu. Ziko sababu nyingi. Kwanza, tukimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtambua na tukamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Kumtambua Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni kutambua uwezo wake, kutambua sifa zake, kuzihudhurisha katika kichwa chako. Ndio maana ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapomtambua Mwenyezi Mungu na tukahudhurisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amejisifia katika Qur'an, pale tutakuwa tunasogelea katika kumtambua na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutahisi ladha katika ibada tunazozifanya, kwa sababu tutakuwa tunatambua kwamba ibada hizi tunazozifanya tunamfanyia nani. Unahudhurisha ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada ambayo unaifanya. Utapomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo utavyojitambua wewe mwenyewe. Utajitambua kwamba wewe ndugu yangu Muislamu si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huna thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile thamani ambayo ulikuwa unajipa utaiondosha utakapokuwa umetambua thamani na uwezo na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ili tuweze kulainisha nyoyo zetu, ni lazima jambo la mwanzo ambalo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tulifahamu, la mwanzo kabisa ni kujifahamu sisi kama wanadamu ni mafakiri kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafakiri kabisa. Na katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti kati ya fakiri na maskini. Maskini ni yule mtu ambaye ana kipato kidogo, hakimtoshelezi katika mahitaji yake ya kila siku. Huyu ni maskini. Na ndio maana hata katika Qur'an, katika surati Al-Kahf, Mwenyezi Mungu alipokuwa akielezea kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidr, pale ambapo walikuwa wamepewa lifti katika boti kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na walipofika mwisho wa lifti wao, Al-Khidr akaitoboa ile boti. Musa akakasirika, badala ya kuwalipa na kuwashukuru, leo unawaharibia boti yao. Al-Khidr alipokuwa akielezea hikma akasema, amma safina kanat limasakini ya'maluna fil bahr, ama ile boti ilikuwa inamilikiwa na maskini wanaofanya kazi baharini ya uvuvi. Kwa hiyo maskini ni mtu ambaye ana chanzo cha mapato lakini hakimtoshelezi. Lakini fukara ni mtu hohehahe ambaye hana sehemu ya kuishi, hajui atakula wapi, hana yani ni mtu ambaye hamiliki chochote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni watu ambao hatuna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio tajiri na ndio mwenye kushukuriwa. Huu ufahamu wa mwanzo, ndugu yangu Muislamu, tuuchukue, tuuzingatie, tuufanyie kazi, halafu angalia athari yake katika nafsi yako. Mimi na wewe ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio tajiri, ndio anayemiliki kila kitu. Mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ni takataka, hatuna thamani ya aina yoyote. Hakuna ambalo tunaweza tukalifanya likawa lina thamani isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata ufahamu huo, utaelewa nafasi yako na utaelewa nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na utakapokuwa unafanya ibada na ukaelewa kwamba wewe ni fakiri mwenye kumhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utahisi ladha ya ibada yako. Lakini ukiwa unafanya ibada unahisi kwamba unajiweza, ni mjuaji, una elimu, una cheo, ni tajiri, una familia, una watoto, sijui una nini, huwezi kuhisi ladha katika ile ibada. Lakini ukihisi kwamba huna lolote, na unayemfanyia ibada ndiyo ambaye unamtegemea kwa kila kitu, utahisi ibada yako unaifanya na utahisi ladha ya ibada hiyo. Kwa jambo la kwanza ni kutambua kwamba sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunamhitaji Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote. Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anaweza kusema hapa mimi simuhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Ukiona unachosema kwamba simuhitaji Mwenyezi Mungu katika sehemu fulani, uelewe kwamba shetani anakuchezea na ndiyo sababu ya moyo wako ukawa ni mgumu, ukawa unakosa ladha ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika ile mwaka ambao waliingia katika mji wa Makka, Waislamu walikuwa wengi sana, walikuwa wamejiimarisha sana, kuwa na nguvu ya silaha, tofauti na vita vya Badr, vita vya Uhud vilivyotokea nyuma. Katika vita hivi ya Hunain, Waislamu walikuwa wengi, na wakati Waislamu wanajiandaa kupambana na mushrikina ambao walikuwa wamejiandaa kupambana nao, mmoja katika Waislamu, katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikika akiwaambia wenzake, safari hawatuwezi, hawatuwezi kwa wingi, hawatuwezi kwa silaha, hatuwezi kwa imara, hatuwezi kwa lolote. Sasa safari washirikina tunawateketeza. Kwa hiyo yale maneno yakaingia katika nafsi za Waislamu, wakapendezeshwa na wingi wao. Kwa dakika fulani wakasahau kwamba wao ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaona nguvu zao, wingi wao, silaha zao ndizo ambazo zitawasaidia. Subhanallah. Vita vilivyoanza, Waislamu walipigwa vibaya sana, vibaya sana, mpaka akawa wanajiuliza, yani hawa watu wanatokea wapi pamoja na wingi wetu? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Jibril alayhi salam kwenda kumpa fundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwamba nyinyi ni mafakiri, hamjiwezi kwa lolote bila mimi kuwasaidia. Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani nasoma mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, hakika Mwenyezi Mungu aliwanusuruni nyinyi Waislamu maeneo mengi sana mkashinda, amewanusuruni. Wa yauma Hunain, lakini siku hii ya vita vya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, pale ambapo mlifurahishwa na wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, lakini wingi wenu haukuwasaidia kwa lolote. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat, na ardhi ikawa ndogo, pamoja na kuwa ardhi kubwa, lakini mkaiona ardhi imekuwa nyembamba. Thumma walaitum mudbirin, kisha mkakimbia na kuwakimbia maadui zenu. Allah anawaambia nani? Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu maswahaba katika vita vya Hunain. Kwanza mimi nimewanusuruni katika vita vingi sana, mmeshinda vita vingi mpaka sasa hivi mmeingia katika mji wa Makka. Lakini katika vita vya Hunain mkafurahishwa, mkapendezeshwa na wingi wenu na mkadhani kwamba wingi wenu utawasaidia, lakini falam tughni ankum shay'a, huo wingi wenu haukuwasaidia chochote. Wadhaqat alaykum al-ard, ardhi ikawa nyembamba, ikawa ndogo, hamjui mtakimbilia wapi. Thumma walaitum mudbirin, kisha mkakimbia kutoka katika vile vita. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha maswahaba na ndio anatufundisha sisi. Hata siku moja usijione kwamba umejitosheleza, una mali nyingi, una cheo kikubwa, una familia kubwa, una connection na viongozi wakubwa wa kiserikali, sijui una kitu gani, ukajisahau kwamba kwa vitu hivi nilivyo navyo hivi hakuna anayeweza kunichezea. Ukamsahau nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijidanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha kama alivyoonyesha maswahaba, na ataonyesha udhaifu wako ili umrudie yeye. Siku zote Mwenyezi Mungu anataka tumtarajie yeye, tumtegemee yeye, tumuombe yeye, na tuwe mafakiri kwake, na tujitambue kwamba hatuna uwezo wowote wa kufanya jambo lolote isipokuwa pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. La mwanzo, sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni mmoja anaitwa Imam Al-Mawardi. Al-Mawardi ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa sana wa kimadhhabi ya Shafi'i, na ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i. Na wanasema enzi zake walikuwa wakiitwa Shafi'i, yani ni kama Shafi'i anaishi kutokana na ilmu kubwa aliyokuwa nayo. Imam Al-Mawardi siku moja ameingia katika darsa yake msikitini. Taban darsa kubwa, sio kama hii ya kwetu. Watu wamejaa mpaka nje ya msikiti, wengine wamesimama huko wanamsubiri shekhe aje atoe darsa. Akaingia kwenye darsa, anatembea taratibu, lakini ndani ya nafsi yake akajizungumzisha, akasema, kuna mwanachuoni mkubwa kuliko mimi. Angalia umati wa watu wote wamekuja hapa, wanataka, wana masaili, wanataka fatwa, wanataka nini. Ndani ya nafsi yake akawa anatembea huku hisia zile zinatembea ndani ya moyo wake, mpaka akaja akakaa kwenye sehemu yake ya darsa ili sasa watu waanze kumsikiliza. Subhanallah, ghafla anajitokeza mwanamke mmoja kwenye mlango wa nyuma kule wa msikiti. Ya imam, indi sual, ewe imamu, na swali nataka kuuliza. Imam Mawardi akasema tafadhali, uliza swali lako. Yule mwanamke akauliza katika masuala ya kawaida kabisa yanayohusiana na mambo ya siku zao na vitu vya kawaida, swali rahisi kabisa. Subhanallah, wanafunzi wote waliokaa hapa kama nyinyi wanajua majibu, Sheikh kashawafundisha siku nyingi maudhui ile. Yani mwanafunzi anaomba tuambiwe, wewe mjibu yule mama pale aonyeshe elimu yake, lakini shekhe swali lile ameulizwa, jibu limepotea ghafla. Kainama chini, kaanza kufikiri, hana jibu, limepotea, hajui chochote yani. Yule mwanamke karudia swali la pili tena, shekhe, nimeuliza swali. Imam jasho linamtoka, wanafunzi wanashangaa, imamu amepatwa na nini? Mbona swala jepesi? Mama kauliza mara ya tatu, imamu sema sijui, hawezi kwa sababu sema sijui, kitu anakifahamu, ataonekana vipi mbele ya wanafunzi wake? Yule mama akasema bayin, inaonyesha kwamba huwezi kunijibu swali langu. Wakati anataka kuondoka, mwanafunzi mmoja amechelewa, anaingia kwenye ule mlango. Yule mama akaambia, ewe kijana talibu ilmu, nimemuuliza shekhe wako, labda unaweza kunisaidia swali fulani fulani fulani. Yule kijana akasema sawa, jibu lake ni 1 2 3. Ndio Imam Mawardi anashtuka kwamba hili jibu lilienda wapi? Yule mama anasema, sasa nyinyi huyu shekhe yuko mbele yenu anawafundisha nini? Si mnapoteza muda tu. Swali kama hili jepesi limejibiwa na kijana, shekhe anashindwa kulijibu, mnafanya nini? Imam Mawardi akakumbuka kwamba hii ni dhambi aliyoifanya wakati anaingia msikitini, kwa kujiona kwamba yeye ni mwanachuoni mkubwa na watu wanategemea elimu yake, na inawezekana hakuna katika mji mwenye elimu kama yeye. Allah akataka kumuonyesha kwamba wewe bila mimi ni takataka, huna lolote. Ndugu zangu, sisi tunaishi kwa stara ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu maskini sana. Allah anatustiri. Tusijisahau. Anaweza kutufedhehesha tusipomtegemea. Kwa tuelewe kwamba sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siri ya udhaifu wako au udhaifu wetu ipo katika kujiona kwamba sisi tunajiweza. Siri ya udhaifu wetu ipo katika kujiona sisi tuna nguvu. Lakini siri ya nguvu zetu ni pale tunapojiona sisi ni madhaifu na tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hapo ndo tuna nguvu. Kwa hiyo muumini anapochukua hilo katika imani yake, kila ibada atakayoifanya itakuwa ni ibada ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Nabii Musa alayhi salam amesimuliwa katika Qur'an baada ya kumpiga mmoja katika watu wa Firaun ngumi, na bahati mbaya ile ngumi alipompiga ikamuua. Akajua mimi hukumu yangu hapa ni kifo, akakimbia. Anapokimbilia hajui, hajabeba kitu chochote zaidi ya nafsi yake. Akaenda mpaka katika mji wa Madian, sasa hivi ni Jordan. Anakimkimbizi. Alipofika katika ule mji, Qur'ani inatuhadithia, akakuta kundi la watu wananyosheleza mifugo yao, lakini pembeni kuna mabinti wawili wamejitenga na mifugo yao, hawachanganyiki na watu. Qur'ani inasema walamma warada maa Madyana, Nabii Musa alipofika katika kisima cha mji wa Madian, wajada alaihi ummatan minan nas, akakuta kuna kundi kubwa la watu yasqun, wanaonyesheleza mifugo yao. Wawajada min dunihim mraataini tadhudan, lakini akawakuta pembeni ya wale watu wanawake wawili wamejitenga. Qala ma khatbukuma, Musa alayhi salam akauliza, vipi, mbona mmejitenga, mko pembeni huku? Qalata la nasqi, wakamwambia sisi hatuwezi kunyosheleza hata yusdira ru'a au ri'a, mpaka wamalize hawa wachungaji kunyosheleza mifugo yao wanaume, halafu sisi tutafuata kunyosheleza baadaye. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ambaye alikuwa anatakiwa awepo hapa sasa hivi ni mtu mzima mzee sana, ndio maana tumekuja sisi wanawake. Nabii Musa kama ilivyokuwa kawaida, mtu ambaye anapenda kufanya amali za khair, fikiria ni mkimbizi, hamiliki kitu chochote. Fasaqa lahuma, akawasaidia kuwanyoshelezea. Na maana akaingia akapambana na wanaume, akachukua maji akaweka kwenye, akanyoshea mifugo, yani kafanya kazi, kaingia akapambana, sababu kundi ni kubwa la watu. Thumma tawalla ila dhilli, kisha baada ya kuonyeshelezea akaondoka zake akaenda kwenye kivuli cha mti. Faqal, akasema na akaomba dua hii, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, hakika mimi katika kheri ulizonipa, umenipa kheri nyingi, lakini bado mimi ni fakiri, mimi nahitaji unisaidie. Msaidie katika nini? Msaidie katika hali aliyokuwa nayo Sheikh. Hajui anakwenda wapi, hajui atakula wapi, hajui ataishi vipi, hajui atakamatwa, hajui afanye nini, hajui chochote. Lakini akaenda akawasaidia wale wadada kuwanyoshea mifugo yao, wala hawajaomba ujira wala kitu chochote. Akarudi kwenye kivuli cha mti, akanyanyua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin, mambo mengi ya khairi ulionifanyia, faqirin, lakini bado faqirun, lakini bado nahitaji msaada wako, mimi ni fakiri. Subhanallah, wanachuoni wanasema baada ya kuomba dua hiyo tu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Fajaathu ihdahuma, yani ile anamaliza kuomba dua. Fa katika lugha ya Kiarabu, mkiona nyinyi vijana mnasoma Qur'an, fa maana yake ni pale pale. Ukisikia thumma, baada ya muda siku mbili, lakini sema fa maana yake ni pale pale, tit for tat. Kwa hiyo baada ya Nabii Musa alayhi salam kumaliza kuomba dua, fajaathu ihdahuma, binti mmoja anakuja huku akiona aibu, anamwambia ewe bwana, unaitwa, baba anakuita akulipe ujira wako kwa kazi uliyotufanyia. Ni baada ya nini ndugu zangu? Baada ya Nabii Musa kufanya nini? Kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha yeye ni fakiri. Wala hajaomba ujira kwa wale kina dada, nimeonyeshelezea, katafutieni chakula mniletee, mimi mgeni hapa, nitafutie na nyumba ya kulala, sio na nini na nini, nimewasaidia. Sawa eh? Sawa, nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Lakini nitakiwa kumuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Wanachuoni wanasema kutokana na dua ile akapata ajira, kaajiriwa shekhi kwa mshahara, kaozeshwa, kapata na nyumba ya kuishi, kafanya kazi miaka 10 ya kulipwa, mke, watoto, haikutosha, na kapewa na utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kacha narudi fika katika Wadi al-Muqaddas, katika bonde takatifu pale, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuita Musa, ikhla'an alaik fa innaka bilwadi al-muqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ni baada ya kutoka Madian. Kapewa shahara, kazi, kapewa mke, kapewa nyumba, kapata familia na watoto, kapewa na mbuzi, lakini bado Allah akampa na utume juu yake. Kwa nini? Kwa dua aliyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumtegemea. Tukithirishe kujifakirisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua muhimu sana. Mwenyezi Mungu, mimi ni fakiri kwako. Vijana wanahitaji kuoa, Mwenyezi Mungu mimi ni fakiri kwako. Hii dua ya ndoa, Sheikh. Musa kaiomba kapewa mke. Mimi ni fakiri kwako, nahitaji kheri, fakiri. Namlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya ibada kwa kuelewa haya, wallahi utahisi ladha katika ibada yako. Moyo wako utakuwa una ulaini fulani, ukakamavu utakuwa haupo tena. Hata maneno ya Mwenyezi Mungu yakisomwa yatakuwa yanagusa gusa hisia fulani ndani ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Zile kutu zote zimetoka, kwa kutambua kwamba wewe ni nani? Ni fakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi ni madhaifu, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Sisi ni maskini, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe utajiri. Sisi tuko uchi, tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri. Tuna aibu nyingi sana, tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri aibu zetu na atusamehe madhambi na makosa ambayo tunamfanyia. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ufakiri wetu. Jambo la pili ambalo linasaidia katika kufanya nyoyo zetu ziwe laini na kupata ladha katika ibada tunazozifanya ni kutambua kwamba anayefaa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Unaweza kusema inafanana na ile ya kwanza, lakini ya kwanza sisi ni mafakiri. Sasa hivi anayefaa kutegemewa katika kila kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Usimtegemee binadamu mwenzako hata siku moja. Hata siku moja usimtegemee binadamu mwenzako, vyovyote atakavyokuwa. Bosi wako ndio anayekulipa mshahara, sio anakupa nini, sio amekufanyia nini, usimtegemee. Yeye mwenyewe ni tegemezi kama ulivyokuwa wewe. Anayetakiwa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamiliki chochote kwako wewe. Yeye mwenyewe hamiliki chochote katika nafsi yake. Lakini kutokana na kuwa mbali na itikadi kama hizi, unamkuta Muislamu anakuwa dhalili, anahisi kwamba hata riziki yake imeshikwa na mtu mwingine. Yuko tayari hata kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumridhisha binadamu mwenzake. Kwa nini? Bwana, kitumbua kitaingia mchanga bwana. Si ndio ndugu zangu? Kitumbua kitaingia mchanga bwana. Kitumbua kile anatoa Mwenyezi Mungu, hatoi binadamu. Wa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sio mtu mwingine. Ukitaka kuhisi ladha ya ibada ni kuelewa hichi kitu. Wanadamu tunaheshimiana tu kwa nafasi tulizonazo, kwa umri tulionao, kwa vyeo tulivyonavyo, kwa vipato tulivyonavyo, kwa elimu ambazo mtu anayo, lakini mtu hamiliki kitu kwa mtu mwingine hata siku moja. Wa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia mambo yote mwanadamu mwenzako, na inatokea ndugu zangu na nyinyi mashahidi, ukamfanyia wema, ukajipendekeza, ukajitoa muhanga, maisha yako, juhudi zako, mali yako, muda wako, afya yako, lakini mwisho akaja akakulipa maovu matupu.
Inatokea au haitokei? Tokea sana. Na wanadamu wengi wako hivyo, wachache sana ambao wanakumbuka thamani ya kufanyiwa kitu na mtu. Hii haina maana tusifanyiane mambo ya kheri, lakini usitegemee kutoka kwa yule unayemfanyia mambo ya kheri kwamba akulipe kheri. Wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akulipe kheri vizuri, asipokulipa kheri vizuri, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa nikizungumza katika khutba aljumaa wiki iliyopita kama sikosei, cha mwanamke maskini mzee ambaye Qur'an iliteremshwa kwa ajili yake. Sura nzima inaitwa Suratul Mujadala, imeshuka kwa ajili ya mama huyu, anaitwa Khawla binti Thalaba. Khawla aliolewa na Aus ibn Samit, mtoto wa ami yake, kamoa akiwa binti mdogo kabisa. Amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mama mtu mzima, katika muda ambao watu hawamtembelei Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amefikwa na jambo zito. Akaingia akasema, nataka niongee na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo ni khas mimi na yeye, nataka nimnong'oneze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko karibu na msikiti, chumba kidogo sana, 3 kwa 3. Chumba cha Mtume kilikuwa 3 kwa 3. Yani ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala, maana kama mguu unafika mwisho wa chumba chake yani. Bi Aisha yuko chumbani, katika chumba cha 3 kwa 3, kuna siri pale itazungumzwa. Aisha yuko chumbani na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chumbani, na Bi Khawla binti Thalaba naye amekuja kuzungumza shida yake. Akawa anamnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika alomnong'oneza ni malalamiko, ya Rasulullah, huyu Aus alinioa mimi nikiwa binti mdogo kabisa, nimemfanyia kheri zote anazoweza kufanyiwa mwanamume, nimemzalia watoto wengi tu, leo nimefika katika umri ambao siwezi kuzaa tena, nimezeeka, nimechoka. Ananitamkia maneno ya kunidhalilisha, ananiambia mimi ni sawasawa na mama yake mzazi. Ni tusi kubwa katika jamii zote, lakini Kiarabu ilikuwa ni tusi kubwa zaidi. Wewe sio mke wangu bwana, wewe utakuwa mke wangu, wewe mama yangu tu, kaa hapa ndani unanipikia na nini. Kashfa ambazo wanaume saa nyingine wanazitamka kwa wake zao. Mama maneno yale yamemwingia kwa nini? Ametoa umri wake wote kumhudumia mume wake, lakini leo malipo yamekuwa nini? Matusi na kashfa. Amemwacha, amemtelekeza, hana thamani tena, takataka tu anamuona, wewe utanisaidia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhia ikawa nzito kwake. Akamwambia, ya Khawla, subiri. Khawla, subiri, mambo ya ndoa haya. Alafu yule mzee mtu mzima kisema muache ukasiriki, na atakayemhudumia, subiri. Yule mama akasema, hapana, siwezi kusubiri, mimi nitamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli pale pale akanyanyua mikono akamshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ile anamaliza tu, Jibrili huyu hapo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Mjadala manake wewe unasema na mimi nasema. Mtume anamwambia subiri, mama anasema hapana. Mtume anamwambia subiri, mwanamke anasema hapana.
Mwisho akanyanyua mikono, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka, anajadiliana na wewe fi zawjiha, kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na wewe mwanamke ananishtakia mimi, amenishtakia mimi. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia. Ndugu zangu, ushahidi hapa ni huyu mama kutambua kwamba anayetakiwa kutegemewa sio mume, hata sio mtume, sawa, bali ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipomtegemea tu Allah pale pale kajibu dua yake pale pale, na akatoa maneno makali sana dhidi ya mume wake yule kwa maneno aliyozungumza, na ikawa sheria imeteremka katika Uislamu kwa sababu ya mwanamke huyu ambaye alikuwa ni maskini, mpaka anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazima nguo kwa jirani ndio ajitande. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii viwiliwili vyenu, anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu na matendo yenu. Allah hajaangalia sura ya mwanamke, umaskini wake na nini, alichoangalia moyo wake ukoje. Akagundua moyo wa mwanamke huyu unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha ukimtegemea yeye. Ukitegemea Mwenyezi Mungu na wengine, atakuachia wale unaowategemea. Endelea nao, wakikusaidia vizuri, wasipokusaidia ndo hivyo tena. Lakini ukimtegemea kwanza Mwenyezi Mungu, atakupa watu watakuja kukusaidia katika kadhia uliokuwa nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Jambo la tatu ambalo linapelekea katika kulainisha nyoyo zetu na kuhisi ladha katika ibada tunazozifanya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Wewe kama Muislamu utakapoelewa kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, wewe utakuwa na hisia gani? Naam, utakuwa na hisia gani? Lazima moyo wako utafurahi. Mzazi wako atakwambia fulani, nakupenda mwanangu, kichwa kinakuwa sawa kubwa, yani ni mzazi wako tu. Mwalimu tu akwambia fulani, nakupenda sana katika wanafunzi wangu, wewe nakupenda sana. Kilio utakavyoanza kuangalia angalia wenzako pale, utaanza kuhadithia nyumbani, leo mwalimu kaniambia ananipenda. Tumeelewana eh? Binadamu ameumbwa hivyo. Allah anakupenda, unajisikiaje? Darasa lenyewe tulikuwa tunasema kumpenda Allah, sisi kumpenda Allah. Sasa ni Allah anatupenda sisi. Wewe unajisikiaje kama Muislamu? Unajisikiaje kwamba mimi Mwenyezi Mungu ananipenda alafu niko mbele pale na swali? Utaswala yako itakuwa ya aina gani? Unamswalia anayekupenda. Unasoma Qur'an, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unazungumza na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiweka mbele yako huyu unayezungumza naye ananipenda, hutoisoma Qur'an kimajaka, hutoisoma Qur'an kibubusa. Utakuwa unasoma maneno ya mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananiambia nini? Ananiagiza nini? Ananituma nini? Ananikataza nini? Ananielekeza nini? Ananifundisha nini? Soma Qur'an, ni maneno ya anayenipenda. Allah anatupenda. Hii ni msingi wa tauhidi ya Muislamu, na ndio inafanya moyo wako unakuwa laini na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unakuta kuna mtu mwingine anasimama mbele kuswali, machozi yanamtoka, analia. Sasa analia nini tena? Wewe huwezi kuhisi ladha ile kwa sababu hujahudhurisha vitu kama hivi. Lakini mwenzako anahudhurisha vitu vyote vile. Analia kwa sababu amemwasi Mwenyezi Mungu. Analia kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda, lakini yeye anamrudishia maudhi. Anajuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Sasa wewe analia nini? Analia kwa sababu hisia hizi zipo ndani ya nafsi yake. Bila kuzihudhurisha, moyo hauwezi kuwa laini hata siku moja. Allah anatupenda. Tena basi, mifano iliyotolewa, Allah anatupenda kuliko mama anavyompenda mtoto wake. Katika mapenzi hakuna mapenzi ya juu zaidi ya mama kumpenda mtoto wake aliyomzaa mwenyewe. Haya ndio mapenzi ya juu kabisa. Tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anatupenda sisi kuliko mama anavyompenda mtoto wake.
Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Umar ibn al-Khattab. Katika moja ya vita, vita tunajua ni mapambano, wanakimbia watu wanauana na nini. Mama mmoja amempoteza mtoto wake mchanga alikuwa akimnyonyesha. Zile vurugu vurugu kamwacha, haonekani yuko wapi. Kutokana na yale mapenzi ya mama kwa mtoto, mtoto mchanga, yule mama akawa anakimbia kama mwenda wazimu. Kila anapomuona mwanamke mwenye mtoto anakwenda kumwangalia, kumnyang'anya yani. Akuta mtoto yuko peke yake amekaa hivi hana mtu, anamchukua anamnyonyesha, anafikiri wa kwake. Kija kumwangalia baadaye anakushia wa kwake, anamwacha. Yani wakati haya yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamekaa wanaangalia. Na Mtume akawanyoshea masahaba, atarauna hadhihi almar'a, mnamuona huyu mwanamke, mnaona anavyofanya? Masahaba wakapay attention, wakaanza kumwangalia yule mwanamke. Alhamdulillah, baadaye kidogo yule mama akamkuta mtoto wake karibu na sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama. Ile furaha, machozi, kilio, yani imechanganyika kilio, kicheko, furaha, huzuni. Akamkumbatia mtoto wake huku anamnyonyesha, anambadilishia titi la huku, titi la huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atarauna hadhihi almar'a, mmemwona huyu mwanamke? Atariha waladaha fi nar, je, anaweza akamtupa mtoto wake motoni? Masahaba wakasema, la wallahi, hata siku moja hawezi kufanya hivyo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, mwenye mapenzi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Ikiwa mmeona yaliyotokea kwa huruma na mapenzi makubwa ya mama kwa mtoto wake mpaka amekuwa kama kichaa, na nyinyi mmethibitisha mama huyu hawezi kumtupa mtoto wake motoni, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake, ana mapenzi kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Subhanallah. Unapofanya ibada ukitambua kwamba unaye Allah anayekupenda kiasi hichi, utakosa ladha ya kufanya ibada. Unaposoma Qur'an ukawa unazungumza na Mwenyezi Mungu anayekupenda kiasi hichi, utaisoma tu juu juu hivi? Lazima tutafuta maeneo ya kujifunza, lazima moyo wako utalainika. Allah anatupenda sisi, tunamfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunarudisha mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi haya ambaye yameonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hai ambalo amewafundisha masahaba zake kama filamu, lakini sio filamu, ni hakika. Anataka kuwaonyesha kwamba Allah yuko karibu kiasi gani na waja wake, lakini sisi tuko mbali kiasi gani. Ndugu zangu, katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari kuonyesha mapenzi na huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Hadithi inasema, ni hadithi al-Qudsi, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, sutu yadahu bil-lail, ananyoosha mkono wake usiku. Kwa nini? Liyatuba musia nahar, ili aliofanya makosa mchana, alioiba mchana, aliozini mchana, sijui aliofanya nini mchana, atubu usiku. Wayubsita yadahu bin nahar, na ananyoosha mkono wake mchana, liyatuba musiu laili, ili aliofanya uchafu usiku, aliofanya madhambi usiku, mchana apate fursa ya kutubu. Kila siku Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, mpaka siku ya Kiyama. Kila siku Mwenyezi Mungu anatoka anauliza, hal min mustaghfirin fa aghfir la, je, kuna mtu anataka kuomba maghfira? Jamani nimsamehe. Yupo? Wewe unaendelea tu shekhe, unafanya maasi tu, unaendelea na madhambi tu.
Hal min mustaghfirin fa atuba, je, yupo ambaye anaomba msamaha nimsamehe? Tumejisahau. Kwa nini? Tuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria, kila siku Mwenyezi Mungu kila siku ananyosha mkono, kila siku. Kutakuwa kuna hoja gani siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu hukunisamehe, uliomba lini? Kuna hoja gani siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu nisamehe leo, wakati kila siku anakuambia nakutolea mkono wangu mchana utubu ulifanya dhambi ya usiku, na kutolea mkono wangu usiku utubu madhambi ya mchana, lakini hata siku moja hujatubia, hujatumia chance na fursa nilotoa na huruma nilotoa. Hadhana. Naam, ndugu zangu, tunaendelea. Jambo la nne ambalo linatusaidia katika kulainisha nyoyo zetu na kutukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata ladha katika ibada tunazozifanya ni kumuonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ameumbwa kuwa na haya. Mwenyezi Mungu huyo ambaye ndio tunamtegemea, sisi ni mafakiri kwake, tunamuomba anatupa. Mwenyezi Mungu huyo ambaye anatupenda kuliko mama anavyompenda mtoto wake, sisi tunatakiwa tuwe na haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa karibu naye na ibada unazozifanya zitakuwa zina uzito, zina thamani na zina ladha katika maisha yako. Katika hadithi ya Said ibn Yazid al-Azdi anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usika an tastahiya min Allah azza wa jalla, na kuhusia kumuonea haya Mwenyezi Mungu mtukufu, kama tastahi min arrajuli salih, kama ambavyo unamuonea haya mtu mzima mwana heshima. Hapo unaweza kusema kwamba Mungu kafananisha, la, lakini kusogeza maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuhusia kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo unamuonea haya mtu mwema, mtu mzima, mtu mwema, huwezi kufanya jambo baya mbele yake, basi nakuhusia uwe na haya ya aina hiyo. Huu ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe tunapokuwa tunafanya maasi, tukiweka haya kama ambavyo tunaona haya kwa watu tunaowaheshimu, ile haya itatuzuia kufanya maasi, itatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itatufanya tujutie yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Bwana mmoja katika waja wema waliotangulia alikwenda kwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibrahim ibn al-Adham, mwanachuoni mkubwa sana wa Kiislamu. Akamwambia, ya Maulana, naomba unihusie, mimi najitahidi kuacha maasi lakini nashindwa fanya maasi, nataka niache lakini nashindwa, labda ukinipa mawaidha machache, mkumbusho, huenda nikaacha kufanya madhambi. Ibrahim al-Adham akamwambia, unaweza kuendelea kufanya maasi yako kama utatimiza sharti moja katika masharti nitakayokueleza. Ukiweza kutimiza, fanya maasi yako, uko huru kufanya maasi. Kweli utakuwa huna uwezo wewe, lakini lazima utimize sharti moja katika haya nitakayokuambia. Yule bwana akasema, leta haya masharti yako. Akamwambia Ibrahimu Adam, fanya maasi lakini hakikisha riziki unayokula haitoki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana akafikiri, akasema haiwezekani, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unasema kwamba riziki yako umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yangu Allah amenipa. Sasa kama Mwenyezi Mungu amekupa riziki yake, huoni haya ndugu yangu, unamuasi Mwenyezi Mungu ambaye anakuruzuku usiku na mchana?
Akamwambia hilo sharti bwana limenishinda, hebu leta jingine, inawezekana ikawa jepesi kidogo. Akasema basi kama hilo limekushinda, ukitaka kufanya maasi hayo unayoyafanya usifanye juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta sehemu nyingine ukafanye. Sasa haiwezekani, nitaenda wapi? Ardhi yote ya Mwenyezi Mungu, popote nitakapokwenda ni ardhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa nitakwenda kufanyia maasi yangu wapi? Kwa hiyo unaelewa kwamba unakanyaga ardhi ya Mwenyezi Mungu na hakuna sehemu utakayofanya isipokuwa ni ardhi ya Mwenyezi Mungu. Sema ndio sasa huoni haya ndugu yangu? Ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu unayoikanyaga na kuitumia, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ardhi hiyo. Jambo hilo limenishinda. Labda la tatu linaweza likawa lina takhfifu. Sheikh Ibrahim akamwambia, ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu, ruhusa kumwasi katika sehemu ambayo hatakuona kabisa, utajificha kwake hatakuona. Bwana akasema haiwezekani Sheikh, Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Popote nitakapokwenda, chochote nitakachokifanya ataniona. Akasema wewe huoni aibu shekhe? Unakula riziki ya Mwenyezi Mungu, uko juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, huwezi kujificha na lolote ambalo na macho ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, halafu bado unataka kufanya maasi. Huoni haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama hilo la tatu limenishinda. Hebu la nne. Kabla la nne sio gumu sana. Wakati unakata roho, akikujia malakul maut, kimbia. Mwambie bwana, mimi yani pambana naye asikutoe roho, uendelee kuishi shekhe. Kaambia mbona haiwezekani shekhe, hakuna mtu aliyopambana na malakul maut akashinda. Wote waliokufa wamekufa. Mimi nitawezaje kupambana na malakul maut? Kaambia kwa hiyo roho yako itatoka na malakul maut ataitoa roho yako na utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huoni aibu? Utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu utasema nini? Kama nipe hilo la mwisho. Kamwambia siku ya hesabu, wakati Mwenyezi Mungu anahesabu watu, usikubali kuburuzwa na malaika wa aina yoyote yule. Watu wataburuzwa motoni, wengine sio watapelekwa peponi, wewe kimbia, kataa kabisa. Akaambia haiwezekani, huyu malakul maut tu mmoja amenishinda. Hao malaika wa motoni sifa zao zinavyozungumzwa nitaweza wapi? Kama sasa ndugu yangu, mimi nikunasihi nini zaidi ya haya niliyokueleza? Kwa nini unamwasi Mwenyezi Mungu wakati riziki inatoka kwake? Wakati ardhi unayokanyaga ni ya Mwenyezi Mungu? Wakati huwezi kufichikana na kitu chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakati huwezi kumzuia malakul maut kutoa roho yako? Wakati huwezi kuwazuia malaika wakuburuze wakutupe katika moto wa Jahannam, huna uwezo. Una nguvu gani inayokufanya umwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule bwana akamwambia Sheikh, mimi naomba niwe mwanafunzi wako. Na kweli huyu bwana alikuja kuwa mwanachuoni mkubwa sana wa Kiislamu. Baada ya kuona anahitaji kukaa kwa shekhe, asome kutoka kwa Sheikh Ibrahim al-Adham aweze kuelewa. Hii haina maana kwamba binadamu sisi hatumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbora kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu ni upi? Ni yule anayekumbuka akatubia na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio inakufanya unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unahisi ladha ya ibada. Ukisimama kuswali, mbele yako unauona moto wa Jahannam. Mbele yako kwamba ule pale moto wa Jahannam. Subhanallah, shekhe, huwezi kuswali unafikiria mpira. Sijui Simba kafungwa ngapi, sijui nani, sijui nitawahi mechi au nitakuta ngapi ngapi sasa hivi. Huwezi kufikiria vitu hivyo wakati unaswali unaona moto wa Jahannam mbele yako. Unaona matendo yako mbele yako, haiwezekani. Na ndio inaita khushu katika swala. Masahaba walikuwa wakitoa sadaka. Bi Aisha radhiallahu anha anaingia, anatoa sadaka, anaingia chumbani, anachukua miski, harufu nzuri, anapaka kwenye ile sadaka kama ni pesa au nini. Sasa naambia sasa umesha sadaka kwa nini? Sasa mimi simpi maskini, mimi nampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haoni mkono wa maskini pale, anaona mkono wa Mwenyezi Mungu pale.
Hamwangalii maskini yule, anaangalia yule ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja pale, anataka kutoa kitu kizuri chenye harufu nzuri. Wewe ukimwona alikuja mbele yako ni maskini, unamtupia tu ulichonacho na kile kibovubovu na nini, maanake bado huna ladha ya imani. Unafanya ibada kimazoea, lakini utakapomwona alokuja pale humuoni, unaona kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu ndo amemtuma kwangu. Utakachompa kitakuwa ni kile kizuri zaidi ambacho umekiweka. Hizi ndio ladha za imani ambazo walikuwa nazo watu waliokuwa mioyo yao ina ulaini ndani ya nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, kwa kumalizia sababu ya muda, wewe Muislamu ni ghali sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika viumbe wake wote aliowaumba, hakuna kiumbe ghali mwenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe uliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ghali kweli kweli, ghali kweli kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakuja kuwa shahidi juu yetu sisi, na atajisikia unyonge sana akikuta umma wake ndio ambao wanaingia zaidi katika moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Sisi ni ghali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ghali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna thamani kubwa kuliko kiumbe yote mwingine. Muda wa kudumu wewe ni nani? Ni Muislamu. Hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi ni Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi Mwenyezi Mungu ndamdhania mja wangu pale anaponidhania yeye. Mwenyezi Mungu anasema mimi ndamdhania mja wangu vile anavyonidhania yeye. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vibaya, anakudhania vibaya. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, anakudhania vizuri. Na ndio maana tumeambiwa tusipende kutoa matamko mabaya. Kama unasafiri unasema, ah bwana, gari sije kapinduka. Sababu nyamaza basi, tuletee mabalaa hapa. Sasa naona kweli, kwa sababu unaanza kumdhania Mwenyezi Mungu kwamba gari litapinduka. Na kudhania na hivyo hivyo, acha ipinduke. Dhani vitu vizuri. Ukiamka asubuhi unamdhania leo nadhani hata riziki sintopata leo, hali ya hewa hii. Na kweli upati mpaka jioni, shekhe. Kila ukipita huko upati. Sio ushamdhania Mwenyezi Mungu sasa, mashallah leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu leo atanikirimu katika siku nzuri ni leo. Alafu ngoja jioni sasa. Utakapokuwa unahesabu vitu hapo. Kwa sababu gani? Umemdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Hii ni hadithi qudsi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko na mja wangu anaponitaja. Subhanallah, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Ukimtaja Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Ukimtaja vizuri anakutaja vizuri. Sasa fikiria ukimaliza kuswali ukaanza kuleta subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukawa na hiyo yakini katika nafsi yako kwamba mimi namtaja Mwenyezi Mungu naye ananitaja, yuko na mimi. Huwezi kuzipitisha pitisha, huwezi hata siku moja. Utakwenda kwa kina, kwa utulivu, adhkari utakazozileta. Idha dhakarani, akinitaja, sawa, na mimi namtaja. Fa in dhakarni fi nafsihi, akinitaja mja wangu katika nafsi yake. Sasa ya Allah, ya Allah, ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi. Na Mwenyezi Mungu anasema abdi, mja wangu, ya Allah, mja wangu, ya Allah, mja wangu. Hebu fikiria, hebu vuta hiyo fikra ndugu yangu Muislamu. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu sio ya kwangu, ni hadithi qudsi. Anasema Mwenyezi Mungu, akinitaja mja wangu katika nafsi yake, mimi namtaja katika nafsi yangu. Ukianza kuleta adhkar kwa hisia hizo, lazima utaileta kwa ladha, utahisi ladha kwa unyenyekevu, kwa sababu unajua kabisa Allah ananitaja, ananitaja kama anavyomtaja yeye.
Wa in dhakarni fi mal'i, akinitaja mbele ya watu, sema Allahu akbar, subhanallah, mbele ya watu. Dhakartuhu fi mal'i khairu minhum, na mimi namtaja katika viumbe bora kuliko waliontaja wao. Mimi namtaja kwa malaika, mja wangu fulani, malaika wote wasa fulani ndo nani yuko kitanzini kule, amtaja Mwenyezi Mungu. Sawa, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiza ya maneno sasa. Wa in taqarraba ilayya bishibrin, mja wangu akinisogelea kwa nchi moja tu, shibri, nchi moja kutoka hapa mpaka, akinisogelea mimi namsogelea Mwenyezi Mungu, mimi namsogelea Mwenyezi Mungu, nataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, bishibrin, namsogelea Mwenyezi Mungu katika ibada zangu, nataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi namsogelea futi nzima. Yeye kanisogelea mpaka hapa, mimi namsogelea futi nzima kuja kwake. Nani anayempenda mwingine zaidi, sisi au Allah? Allah anatupenda zaidi sisi. Wewe ukimbipu mtu akakupigia, nani kafanya jambo kubwa zaidi? Alikupigia anakupenda zaidi. Fulani kanibipu, ah, haiwezekani bwana. Halo, vipi? Naona umenibipu bwana. Eh, dad kusalimie tu, ah, jazakumullahu khair bwana. Ana mapenzi zaidi. Wewe unambipu Allah anakupigia. Unamsogelea nchi moja anakusogelea dhiraa. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, akinisogelea futi moja mimi namsogelea kilomita moja nzima, namsogelea yeye Mwenyezi Mungu. Wa in atani yamshi ataituhu harwala. Subhanallah, subhanallah. Mja wangu akiwa anakuja anatembea, mimi namkimbilia. Anayekimbia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakwenda namtembelea, yeye ananikimbilia. Mapenzi makubwa, thamani kubwa ambayo sisi tunayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunaipoteza thamani hii? Kwa nini nyoyo zetu zisiwe laini katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tusihisi ladha ya ibada katika ibada tunazozifanya? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.